Kidogo. Mother aliniambia nimesahau translator.
Translate baadaye, hebu translate kitu amesema.
So aliniambia kuna watoto wenye alikuwa anafaa kulipia school fees.
Gino nyisi ni nitie nyithindo monego chulnegi school fees.
Ulikuwa watoto wangapi? Wawili.
Nyithindo ariyo.
Wanasoma shule gani?
Dunda.
As in ulikuwa unanipea fee structure full ya the entire year.
Imiye fees te ma nyithindogo.
Na fee inalipwangu aje? Kwa bank, kwa till,
Kwa mkono tu hivi.
Kwa head teacher manyalo.
kwa shule. Hao watoto wako around?
Ameenda kutafuta kuni.
Kuni, kuni.
Na huyo mwingine
Huyu mwingine anachunga ng'ombe.
Labda mniambie kitu naweza wasaidia nayo.
Owacho ni inyalo wacho gima onyalo konyigo.
Niliambiwa nikuje nione venye ninaweza saidia.
Wacho ni oorna pesa mondo oter omi nyithindo oter.
Head teacher anataka atumiwe pastor pesa ndio pastor pea watoto, watoto wapeleke.
Koro nako an gi kwayo ng'uono gima Nyasaye nyalo chiwo.
Chenye Mungu anaweza peana.
Ndio ninasema kwa hiyo kusaidia ni nini naweza fanya kwa
Anasema akona school fee na akona nyumba. Nyumba zake ni mbaya.
Zinahitaji repair. Ameniambia zinanyesha ndani or something.
Ni koth chwe.
si uangalie juu yako.
Koth chwe.
Zinahitaji mabati mpya, hii hata si repair.
Mabati mpya.
Unadhani itachukua around pesa ngapi kubadilisha mabati zote?
Macha 24,
Ile ni 24 ya huko chini.
24 pieces.
24 pieces.
Hata sijui bei ya mabati.
Mabati elimu elimu.
Ikitumanisha mabati, kuna fundi wa mwenye kuna mwenye atafanya.
Nitie fundi ma biro loso.
Ah, mabati tofauti tofauti.
Na lori yetu inafaa kuwaletea sofa sets. Kwa hiyo lori seli inakuja, nitatumana mabati. Fee bado nitalipa. Wacha nijaribu Kijaluo nione kama naweza. Abo oro mabati gi sofa sets. Ubo, lori bro kelo. Abo chulo fee, hiyo inafanywa hii wiki. Alafu tulipitia supermarket tukaleta vitu kiasi ya kusupport nyumba.
Tembea kabla kabla kabla.
Nashukuru sana kwa jinsi vile mmesema mnaweza kutujengea nyumba. Tulikuwa tunachekwa, tena pastor alikuwa anaambiwa ati unaombea watu, watu wanakupea pesa na huwezi wajengea wanawake zako kwa nyumba mzuri. Sasa tulikuwa tunachekwa, watu wanakuwa wanatembea kwa barabara wanatucheka mpaka watoto. Sasa kama mmeamua mnaweza kutujengea nyumba, haki tunaweza furahi sana. Tena tunaomba Mungu afanye hivi vile mmesema. Vile madam alinipigia simu ati pastor achague vitu mbili, kama ni kujenga nyumba ama ni kulipa school fee. Saa achague, mnipee ripoti saa hii. Yaani nilikuwa nadhani ni kama ni ndoto yenye ninaota.
Unajenga nyumba na kulipa school fees.
Yaani nilikuwa nimemwambia achague a option.
Ulimpea option. Oh.
Eh.
Ah.
Nilikuwa ni kama ni ndoto. Kwa hayo yote mi nashukuru Mungu sana. Kama mnaweza kutujengea nyumba, hata wale walikuwa natucheka waone kumbe Mungu ni Mungu, anaweza kutuwezesha sisi sote. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Mwenye ako na simu si achukue namba yangu ndio shule ikifunguliwa sasa anipigie simu. Nisiposhika unaandika tu message 0705 618 Ciggie.
Sawa.
Tena kutumia mpesa ya kusema kwa heri, ununue samaki mkule nyumba yote mbili.
Amen.
Amen.
Asante.
Unaitwa nani? Unaitwa? Felicity. Uko na miaka ngapi? Mimi naitwa Ciggie. Uko grade? Grade 7. Haya, tutapambana na wewe mpaka umalizie primary. Haya, siku njema, acha nisafiri. Asanteni. Haya.